Tukiendelea na taarifa kuhusiana na Rais Paul Kagame wa Rwanda, amesema kwamba nchi yake inataka kuishi kwa amani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwamba iko tayari kusaidia na kusaka amani ya nchi hiyo, huku akionya kwamba wanaotaka vita na nchi yake wakithubutu hawezi kuvumilia uchokozi. Kongo inaishutumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 walioteka baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi hiyo, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika hotuba yake kwa taifa baada ya kuapisha waziri mpya wa afya, Rais Paul Kagame amezungumza kwa mapana na marefu suala la mgogoro baina ya nchi ya Rwanda na Congo uliosababishwa na vita baina ya waasi wa M23 ambao Congo inaishtumu Rwanda kuwaunga mkono. Amesema kwamba Rwanda imekuwa kisingizio cha matatizo ya ndani ya Kongo kutokana na raia wa Kongo wanaozungumza lugha ya Kinyarwanda, akisisitiza Rwanda haisaidii waasi wa M23 na kusema Kongo inakwepa majukumu yake. Rais Kagame amesema nchi yake inataka kuishi kwa amani na Kongo, huku akisema hali ya vita si nzuri kwa kila upande. Hakumtaja kwa majina, lakini matamshi yake yameeleweka kuwa jibu kwa mwenzake Rais Felix Tshisekedi aliyesema hapo awali juu ya uhusiano wake na Rwanda.
Somebody say, I don't rule out a war with Rwanda. When I used to talk to this person who keeps saying this, I used to advise humbly tell him that we are actually tired.
Kuna mtu alisema kwamba sijaondoa uwezekano wa kupigana vita na Rwanda. Mara nyingine nilipokuwa nazungumza na mtu huyo aliyesema hayo, nilikuwa nikimshauri kwa unyenyekevu kwamba kwa kweli tumechoka na vita, tunataka kufanya kazi pamoja na kujenga amani kati ya nchi zetu, kwa sababu ukimsogelea mtu anayejua mambo ya vita, njoo kwangu tafadhali.
We are working together, creating peace between our two countries. Because if you're looking for somebody who knows a thing about war, I know something about it, and I know how bad it is.
Mimi naijua vita na najua ubaya wake na najua hakuna kitu kizuri kuliko amani.
And by that, I know how you cannot have anything better than peace.
Amesema Rwanda ni nchi ndogo lakini iliyo imara.
Shamba ya ndizi, mnaelewa, kuna migomba na kuna majani. Kwa migomba kuna migomba mifupi na migomba mirefu. Ukienda kwa shamba ya ndizi, ile majani wanayokata ni yale yale ya migomba mifupi, ile mirefu sana wanaacha. Sasa hao watu wanafikiria sisi ni migomba mifupi kwa sababu ya geography, ni si nchi ndogo tu, au resources, minerals, vitu vingine. Wale wana vingi sana, sisi hatuna. So they would rather, lakini bwana wanajidanganya kweli. Sisi kwa ufupi wetu hatuna means, lakini tuna ways na tuko imara, hujajua, huwezi ukaelewa imara tulivyo.
Rais Kagame amekanusha uwepo wa majeshi ya nchi yake katika ardhi ya Kongo, lakini akasema kuna jambo linaloweza kusababisha uwezekano huo.
Several times I asked the president to allow us to work with the
Mara nyingi nilimwomba rais wa DRC kufanya kazi pamoja kushughulikia swala la FDLR ambao mara nyingi walitushambulia kutokea ardhi ya Kongo na sikujua kwa nini alikataa.
deal with the FDLR, and they refused. So I kept asking why they I said, I told them, just deal with us, we do the work.
Juzi waliporusha makombora kwenye ardhi yetu, nikamwambia huu ni mwaliko wa kutosha. Ujumbe waliotutumia bado upo.
Little did I know they
Tulivumilia mara nyingi, tuliona taarifa nyingi kwamba lazima hadhi ya Kongo iheshimiwe.
wanted to
Ni kweli nakubali, lakini pia hadhi ya Rwanda lazima iheshimiwe.
So, but at the end, later on in his arguments, territorial integrity of Congo must be respected. I totally agree. But so must Rwanda's territorial integrity be respected.
Amelaumu Kongo kuendelea kufanya kazi pamoja na waasi hao wa FDLR, madai ambayo Kongo imekuwa ikikanusha. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.